Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema kwa namna ambavyo tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba brand ya Young Africans inasonga mbele, ambapo vile vile tunawashukuru sana sana main club sponsors, na huku tukiwashukuru wapenzi, mashabiki na wanachama kwa kuendelea kuwa na imani na brand yao, kwa kuendelea kuwa na imani na timu yao, kwa kuendelea kusupport kile ambacho kinatoka kwenye mikono yao, na huku tukijua kabisa kwamba timu iko kwenye maandalizi mazuri kabisa tokea mwalimu Cedric Kaze kuwasili, ameendelea na kukiandaa kikosi vile ambavyo yeye mwenyewe anataka kuona na ningependelea Young Africans kucheza, na hiyo yote kwa kumuonyesha kwamba sisi ni Young Africans. Hatuna budi kwa mashabiki, wanachama na wapenzi tukajitokeza kwa wingi uwanja wa Uhuru siku ya Alhamisi saa 10 kamili alasiri kwa kiingilio cha shilingi 5,000, mzunguko 10,000 VIP B na 15,000 VIP A, na hii kuleta kile ambacho tunakitamani kukifanya, kumuonyesha mwalimu kwamba tumekukubali, tumekuridhia na tumekukaribisha. Ni jukumu sasa, ni shime sasa kwa wanachama, wapenzi na mashabiki kuweza kushirikimo kwenye mchezo huo. Muendelee kuwa na sisi, muendelee kutoa kile ambacho kinapaswa kutolewa, na huku wengine wakiona kwamba taarifa ilikuwa mechi ilikuwa ni saa 1 kamili usiku, kwa nini saa 10? Hii ni baada ya kuhamishwa kwa kutoka uwanja wa Mkapa na kuja uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo uwanja wa Uhuru kama ambavyo inajulikana, hakuna access ya kucheza usiku kwa sababu ya mfumo wa taa. Kwa hiyo mechi ni saa 10 kamili alasiri Alhamisi hii. Kwa hiyo tukiwataka wapenzi, wanachama na mashabiki kujumuika nasi kwenye mchezo huo hapa jijini Dar es Salaam, waje uione Young Africans ya biriani, masala na shok shok.
Sio mashabiki wa Yanga pekee, hata mashabiki wa Simba wanasubiri kuona kwa hamu kuweza kuiona Young Africans mpya chini ya kocha mkuu mpya Cedric Kaze. Lakini unaambiwa kocha huyo pia kutoka Burundi baada ya kuchaguliwa pia ratiba ya timu yake na kubaini ana mechi 4 tu kabla ya kuivaa ama kuvana na watani zao Simba, na falsafa akafanya jambo moja faster kuangalia jinsi ambavyo mambo yanaweza kwenda vizuri. Pia kocha Kaze ambaye alisainishwa mkataba wa miaka miwili katika wiki hii kuna kuchukua nafasi ya Zlatko ambaye alitimuliwa mapema mwezi huu licha ya kuiongoza pia timu hiyo kucheza mechi 8 zikiwamo 5 za ligi kuu bara na 3 za kirafiki. Tayari ameanza mambo ndani ya timu hiyo. Inaelezwa kuwa kutokana na kubaini ugumu wa ratiba kwa timu yake ameamua kuzuia wachezaji wake kutoka kambini na badala yake akataka kujichimbia hapo mpaka baada ya mechi hiyo ya watani itakayopigwa Novemba 7 mara baada ya kuahirishwa kutoka Oktoba 18. Lakini habari kutoka ndani ya Young Africans na zinathibitisha pia ofisa habari wao Hassan Bumbuli ni kwamba kocha Kaze amekataa kabisa wachezaji kupiga mazoezi ya nje ya kambi iliyopo Kigamboni pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam. Inaelezwa kwamba Cedric Kaze aliwaomba viongozi wa Young Africans wasivunje kambi ambayo awali ilikuwa wachezaji wakipiga mazoezi nje ya kambi hiyo, akilenga kupiga vijana wake kwa mechi yao pia ya Alhamisi dhidi ya Polisi Tanzania, lakini pia kwa mechi nyingine ikiwamo ya Simba ambayo inapigwa Novemba 7 kama ratiba inavyoeleza. Young Africans iliingia kambini tangu Oktoba 12 huku pia ikiwa haina mchezo wowote ule wa ligi, lengo kubwa likiwa ni kucheza ligi, ikiwa pia ni kocha Kaze akija wakute wachezaji wakiwa katika hali nzuri. Haya ni mambo yaliyoelezwa, lakini tumefuatilia na tumepenyezewa na moja wa watu wa ndani wa Young Africans kwamba kocha huyo aliwaambia mabosi wa Yanga baada ya mchezo Alhamis kikosi chake kisitoke kambini bali kiendelee kuwekeza nguvu zake katika mechi zao zijazo zikiwamo mitatu ya ugenini dhidi ya KMC, Biashara United na Gwambina. Mwalimu aliomba viongozi mara baada ya mchezo Alhamis timu isitoke kambini kwani kuna mechi mfululizo. Uongozi ulikubali na ama ulikubaliana naye, kwa hiyo kila kitu kipo safi kwa upande wake. Chanzo hicho pia kimesema kuwa meneja wa timu hiyo Hafidh Saleh alipoulizwa juu ya jambo hilo amesema yeye hana kauli yoyote, bali wanaotakiwa kufanya hivyo ni viongozi wa juu, kama ambavyo kocha alienda kuwaomba viongozi wa juu. Mimi ndugu yangu naambiwa tu leo kaeni kambini na kesho tokeni kambini. Wanaotakiwa kuzungumzia hayo ni viongozi wa juu au wasiliana na Hassan Bumbuli ambaye amepewa mambo yote. Bumbuli alipotafutwa alikiri ni kweli timu hiyo haitovunja kambi mara baada ya mchezo wao na Polisi Tanzania, kwani wana mechi mfululizo. Baada ya mechi ya Polisi Tanzania, anasema sisi kesho yake ni Oktoba 23 tutasafiri kwenda Mwanza kucheza mechi na KMC.
Baada ya hapo tukirudi tutakuwa na maandalizi ya mechi dhidi ya Simba. Hivyo hapo kambini ama kambi haitovunjwa. Kaze mwenye umri wa miaka 40 ameanza kazi yake ya kuwanoa vijana wake kwenye mazoezi, huku morali ya wachezaji ikielezwa ipo juu kutokana na mbinu ambazo Mrundi huyo amekuwa akiwalisha na kushirikiana na wasaidizi wake. Hii ikiwa ni moja ya vitu ambavyo pia ni kuelekea kwenye mchezo wa Novemba 7 ambao unafahamu vizuri utakuwa ni mchezo mkubwa, mchezo mzuri, mchezo ambao unastahili kuweza kupata matokeo, na hivyo kocha huyo pia ameanza mapema kabisa hasa kwenye michezo hii ambayo inafuata hapa karibuni kuhakikisha kwamba anafanya vizuri, anakuwa na wakati mzuri wa kuona jinsi na namna ambavyo anaweza kupata matokeo mbele ya Police Tanzania, timu kama Gwambina na baadhi ya timu zingine mbalimbali ambazo wenyewe pia wanataka kuweza kuona jinsi na namna gani ambavyo wanaweza wakafanya vizuri kadiri wanavyoona wanataka, kwa maana ya kocha anavyotaka kuweza kubakisha wachezaji kambini ili kuweza kuandaa ama kuwa na maandalizi ambayo yatakuwa ni madhubuti kabisa kuelekea kwenye mchezo dhidi ya watani wa jadi Novemba 7, lakini wakitumia michezo hii ya hapa karibuni kuweza kufanya vizuri kadiri ambavyo wao wanaona inafaa zaidi kuendana na kile wanachotamani kuweza kukishuhudia. Lakini kubwa zaidi ambalo tunaliona ni jinsi na namna ambavyo kocha amekuja, mipango inaonekana kuwa madhubuti, mipango inaonekana kuwa mikubwa na ana mipango mingi kuelekea huko katika mchezo wa watani wa jadi. Manake kambi haitovunjwa mpaka pale ambako atamalizana na Simba Sports Club. Kumbuka Young Africans ndio watakuwa wenyeji wa mchezo huo, na hivyo wana kazi ya ziada ya kuweza kufanya na kuhakikisha kwamba wanapata kile wanachokitaka, kwa maana ya nini ambacho wamedhamiria kuelekea kwenye mchezo husika ambao ulihairishwa, na ni moja kati ya mchezo mkubwa mzuri na mchezo ambao nadhani pia utakuwa na mambo tofauti tofauti, kwa maana ya uwezekano mkubwa wa kufanya vizuri, lakini nguvu kubwa pia kuelekea kwenye mashindano tofauti tofauti. Yote kwa yote, nadhani uko vizuri, uko salama na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa kuelekea Novemba 7 ambako kutakuwa na mchezo wenyewe wa kibabe kati ya watani hawa wa jadi Simba pamoja na Young Africans.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema kwa namna ambavyo tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba brand ya Young Africans inasonga mbele, ambapo vile vile tunawashukuru sana sana main club sponsors, na huku tukiwashukuru wapenzi, mashabiki na wanachama kwa kuendelea kuwa na imani na brand yao, kwa kuendelea kuwa na imani na timu yao, kwa kuendelea kusupport kile ambacho kinatoka kwenye mikono yao, na huku tukijua kabisa kwamba timu iko kwenye maandalizi mazuri kabisa tokea Mwalimu Cedric Kaze kuwasili, ameendelea na kukiandaa kikosi vile ambavyo yeye mwenyewe anataka kuona na ningependelea Young Africans kucheza, na hiyo yote kwa kumuonyesha kwamba sisi ni Young Africans, hatuna budi kwa mashabiki, wanachama na wapenzi tukajitokeza kwa wingi uwanja wa Uhuru siku ya Alhamisi saa 10 kamili alasiri kwa kiingilio cha shilingi 5,000, mzunguko 10,000 VIP B na 15,000 VIP A, na hii kuleta kile ambacho tunakitamani kukifanya, kumuonyesha mwalimu kwamba tumekukubali, tumekuridhia na tumekukaribisha. Ni jukumu sasa, ni shime sasa kwa wanachama, wapenzi na mashabiki kuweza kushirikimo kwenye mchezo huo. Muendelee kuwa na sisi, muendelee kutoa kile ambacho kinapaswa kutolewa, na huku wengine wakiona kwamba taarifa ilikuwa mechi ilikuwa ni saa 1 kamili usiku, kwa nini saa 10? Hii ni baada ya kuhamishwa kwa kutoka uwanja wa Mkapa na kuja uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo uwanja wa Uhuru kama ambavyo inajulikana, hakuna access ya kucheza usiku kwa sababu ya mfumo wa taa. Kwa hiyo mechi ni saa 10 kamili alasiri Alhamisi hii. Kwa hiyo tukiwataka wapenzi, wanachama na mashabiki kujumuika nasi kwenye mchezo huo hapa jijini Dar es Salaam, waje uione Young Africans ya biriani masala na shok shok.